Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan katika kusherehekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwaka 2025, tuhakikishe tunavitembelea vituo vya watu wenye mahitaji maalum, hususan watoto, watu wenye ulemavu, wazee na wengine wenye changamoto kama hizo, kwa nia ya kuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na kuwapa zawadi ambazo Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwa upendo wake mkubwa na kwa ukarimu wake mkubwa ameona ayaguse makundi haya yenye watu wenye mahitaji maalum. Serikali ina jukumu la kuwapa Watanzania wote huduma za kijamii kadri inavyostahili. Tunatoa wito kwa jamii kwamba jukumu la kuwalea na kuwahudumia watu hawa wenye changamoto mbalimbali sio la Mheshimiwa Rais peke yake, ni la kwetu sisi wote wanajamii, kwa sababu watoto hawa wanaishi ndani ya jamii. Kwa hivyo, ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbusha tendo hili jema, tendo hili ambalo mimi naliona ni kama la kiibada hivi, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinatuambia ibada njema ni kuwatembelea na kuwahudumia watu wenye changamoto kama hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutukumbusha tendo hili jema la ibada, lakini naomba pia nisisitize kwamba sisi sote tuna wajibu wa kuhudumia makundi haya. Mheshimiwa Rais leo katuonyesha mfano, lakini kesho na kesho kutwa tusisubiri kwamba Mheshimiwa Rais atakuja tena kwa mtindo kama huu. Sisi tulio karibu, sisi tunaoishi na watu hawa, tuhakikishe tunapokea jukumu hili ambalo Mheshimiwa Rais ametuonyesha mfano, na sisi tulitekeleze kuhakikisha watoto hawa au makundi haya yanapata huduma zinazostahiki, lakini kwenye siku za furaha kama hizi, basi makundi haya na yenyewe yafurahi kama watu wengine wote kwenye jamii yetu. Tusiwaache peke yao, tusiwaache bila huduma, tusiwaache bila kuwapa vitu vya kuwajalia furaha kwenye mioyo yao, pale ambapo tunaona siku hizi watu wote wanahitaji kupata vitu ambavyo vinaweza kuleta furaha na kutofautisha siku hiyo na siku zingine za kawaida. Watoto hapa, Mheshimiwa Rais amewaleteni mchele, amewaleteni unga wa ngano, amewaleteni juisi, soda na kadhalika, amewaleteni vifaa vya usafi, sabuni, mafuta ya kupaka na kitoweo cha mbuzi nakumbushwa hapa. Kwa hiyo watoto, nawaombeni sana mpokee kwa moyo wa shukrani, moyo wa furaha zawadi hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatambua uwepo wenu na anathamini uwepo wenu na anajua kwamba mna kila uwezo wa kujiendeleza na kuja kufanya kazi ya kuleta ustawi wa nchi yetu na kuwa watu wenye manufaa kwenu binafsi, kwa familia zenu na kwa taifa letu kwa ujumla. Na tuhakikishe tunapokwenda mashuleni basi mnasoma kwa bidii. Tunafurahi kwa sababu tumeambiwa wote mnapokwenda mashuleni mnafaulu tena kwa ufaulu wa hali ya juu.
Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kwa kitendo ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini miongoni mwao wakiwemo yatima katika kituo hiki cha Center of Hope, kituo ambacho kinapatikana ndani ya halmashauri ya mji wa Kasulu, kata ya Kigondo, mtaa wa Nyachijima. Kina zaidi ya watoto 30 ambao wanahudumiwa na wanapata malezi kwenye kituo hiki. Kimsingi, kitendo cha Mheshimiwa Rais alichokifanya kwa watoto wetu hawa sio tu kimewafariji watoto wetu, Lakini kimetufariji hata sisi ambao tunaishi katika jamii hii ambayo watoto wetu wanaishi. Kwa kipekee, kwa niaba ya watoto ambao pia wametoa shukrani zao nyingi kwa Mheshimiwa Rais, na mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji ambaye ninaongoza halmashauri hii ambayo ndani yake kuna hiki kituo, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa tukio hili zuri ambalo kimsingi ametupa heshima kubwa, hasa sisi tunaomwakilisha maeneo haya ama katika jamii hizi ambazo tunazihudumia. Kwa hiyo kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na niendelee kumwombea heri na baraka nyingi na afya njema ili aendelee kututumikia Watanzania kwa upendo, kwa namna ambavyo anaendelea kufanya. Tunaamini yuko mikononi salama na ataendelea kutoa huduma yake kwa Watanzania kama ambavyo Mwenyezi Mungu amemkusudia iwe siku zote. Lakini kipekee nipende kumshukuru pia mkuu wa wilaya ya Buhigwe ambaye pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu, ambaye amekabidhi zawadi hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, lakini amekabidhi kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Kanali Anthony Isaac Mwakisu kwa watoto hawa.
Tunaiomba serikali kuendelea kutoa ushirikiano katika kulinda na kulea watoto, kwani watoto ndio taifa la kesho. Tunaomba serikali iweke bajeti ya dharura kwa ajili ya wale wanaoletwa kwa ajili ya makazi ya muda, hasa wanaotoka katika ofisi za uhamiaji kupitia ofisi za ustawi wa jamii. Tunaishukuru serikali kwa kutupa ushirikiano thabiti pale tunapohitaji, kwa kutusaidia kuzitatua changamoto zetu kwa ufasaha. Pia tunaishukuru serikali kwa kutoa msamaha wa matibabu kwa watoto waishio katika kituo cha Center of Hope wanapougua na kupelekwa kwenye vituo vya matibabu. Pia tunashukuru serikali kuwa sehemu ya malezi ya watoto wetu kwa kutambua wimbi la watoto wa mitaani na kulishughulikia. Pia kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao ya msingi.
Tunawashukuru sana. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kuona uwepo wetu kwamba na sisi tupo na tunahitaji upendo kama watu wengine. Zawadi zake tumezipata na tunamshukuru. Pia tunamuombea kwa Mungu asikate tamaa na Mungu atambariki. Amechotupatia tumekiona. Mungu atambariki na atamzidishia. Tunamuomba pia Mungu ampatie moyo wa upendo kama alionao kwa sasa na aendelee. Amuepushe na vitu vibaya, magonjwa, ajali, mikosi ambayo wanamwombea watu. Tunamwombea Mungu amuepushe. Tunamshukuru sana na tunasema asante.